Na mtazamaji, wanasema amani ni sharti idumu, ndiyo kauli yake Koplo Rodgers Chesire hata baada ya kujeruhiwa vibaya akiwa mstari wa mbele kuipigania taifa hili.
Naam, Kadzo Gunga alipata fursa ya kuzungumza na mwanajeshi huyo ambaye sasa anataka kuwa karani katika kikosi cha jeshi licha ya kupooza kwa sababu ya jeraha la risasi kwenye uti wa mgongo.
Katika kambi ya jeshi ya Embakasi, kitivo cha wanaosomea ukarani, Koplo Rodgers Kipkoech Chesire anaelekea darasani kutumia kiti hiki akiwa na wenziwe, ila hali haikuwa hivi miaka 10 iliyopita.
Tangu utotoni mwangu nilikuwa shuleni, nilikuwa na passion kuwa soja.
Central Processing Unit. Another component.
Baada ya kupokea mafunzo ya zana za vita katika kambi ya Lang'ata, Chesire ananieleza alikuwa tayari kudumisha amani katika mipaka ya taifa lake.
So baada ya hapo hivi tukatumwa zai za Mandera sasa, but patrol duties kama kawaida. Kulikuwa na incident whereby kulikuwa na tribal clashes. Majamii walikuwa wanapigania resources kama maji, lishe ya mifugo. So tukafika mahali pale tuka restore peace, watu wakatulia. Kulikuwa na majangili waliingia kutoka boda sasa, wakuja kuincite watu sasa jamii yao because wanatoka sehemu hiyo nyingine from Wargadud wakaenda Damasa sasa boda. Tulipofika pale almost kumbe ametuwekea mtego, yani ambush. Ilikuwa vita kali sana because walikuwa wengi kutuliko. Mimi nilikuwa napiga ile bunduki kubwa inaitwa mota. So kwa just ile my position, adui akaniona naye akanipiga side za collarbone pande hii.
Wakati huu alikuwa ametumikia kikosi kwa miaka 3 pekee, ila shukrani yake ni jinsi wenziwe hawakumtenga bali walihakikisha amepata matibabu yafaayo.
Risasi la adui ilikuwa imelaunch kwa my spinal cord, so kulikuwa na internal bleeding. Nikaingishwa ndege kwa haraka, nikapelekwa Nairobi sasa Defense Forces Memorial.
Tuko na welfare centers tumeziestablish, zimeestablishiwa kwa jeshi kuhakikisha kwamba maslahi ya wanajeshi iwapo ameumia na anahitaji matibabu ya kila wakati ama kwa bahati mbaya ameaga, hizo mikakati zimewekwa ziweze kuhikimu mahitaji ya familia.
Na baada ya miezi 6 hospitalini,
Sasa maisha sasa ikaanzia hapo sasa kujirealize sasa ya kwamba I'm no longer walking.
kwake likawa jambo lililompiga dafrao. Ila kwa juhudi za washauri na saha katika kikosi, polepole Chesire alianza kupata motisha, na leo katika darasa hili anatazamia kuhitimu mwaka 2020.
Hata nikiwa class pande hii saizi na feel niko home because mali siwezi fikia wananisaidia. I know one day one time I will walk.
Licha ya kuwa ari yake ni kudumisha amani, kwake hata katika ofisi atakuwa akiwasaidia wenzake kutimiza malengo yao.
Divider in the battlefield. Divider in the battlefield. Tell my mama I did my best. Tell my mama I did my best.
Na kama wimbo huu unavyoashiria, umoja wao ndio nguvu yao. Kwao ari yao ni kuona kwamba mmoja anapopata jeraha anarejelea maisha yake kama awali. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika kambi ya Embakasi. Left, right, oh.